Yason Semu Masaulwa, ambao ni mwimbaji wa kundi la Uwame. Mimi kuimba kwangu nilianza kuimba mwaka 2023.
Moja 100, nyingine 60 na nyingine 30.
Anajisikia furaha kwa sababu ninamsifu Mungu na huyo Mungu ambaye anatutunza sisi wote. Tuni ya Chigogo kwa sababu hata mimi ni Mugogo, ndiyo maana ninaimba tuni ya Kigogo lakini kwa lugha ya Kiswahili. Wakati mwingine tunaimba nyimbo Kigogo, tunazitumia. Swali hilo mimi ninaona watu wanakipokea na wanakifurahia kwa sababu nyimbo ninazoziimba ni zile ambazo zinafundisha kanisa la Mungu.
Una neno gani kwao?
Ninasihi sana ikiwezekana tuungane, tuweze kumsifu Mungu, tuweze kumhubiri Mungu kwa njia ya wimbo.
Na sawa, wanaweza kaungana hawa walioko hapa, lakini kuna watu wengine makanisa mengi sana hapa kwenye jimbo la Tanzania ambao wamestaafu alafu wameamua kufanya mambo mengine bila kuendelea kuwa kanisani na kumtumikia Mungu. Wao pia una ujumbe gani kwao?
Ujumbe ninaowapa, ujumbe wangu ni kwamba tujitahidi kumtukuza huyu Mungu kwa sababu maisha yetu tunayoishi ni kwa ajili yake yeye mwenyewe, sio kwa sisi wenyewe. Kwa hiyo ninawaomba ikiwezekana basi waendelee kumtukuza Mungu kwa sababu huko nyuma walikuwa wanamtumikia. Sasa kwa nini waache? Basi waendelee.
Kwa uzoefu wako kama katekista mstaafu, umehudumu kwa muda mrefu madhabahuni kwa Mungu. Nini ambacho unaweza kusema kinapaswa kuzingatiwa na waumini wanapokuja kanisani?
Kitu ambacho ninasema kwamba waweze kuzingatia ni kumuishia Mungu na kumtegemea Mungu.
Wanapokuwa kanisani wanatakiwa kuwaje?
Wanapokuwa kanisani, wawe watu ambao wanasikiliza neno la Mungu halafu na kupokea ibada yote kwa ujumla.
Na
Na mahali popote ambapo wapo kwenye kazi au kwenye safari, mahali popote pale wasimwache.